Ni Jumanne nyingine ya Oktoba 22 ya mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Alfred Zakaria. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametengua agizo la mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema aliyepiga marufuku ibada kufanyika katikati ya wiki. Makonda ametoa kauli hiyo leo baada ya kuulizwa na Mwananchi katika mkutano wake na waandishi wa habari kuhusu kilichozungumzwa na Sofia baada ya video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mkuu huyo wa wilaya akipiga marufuku ibada kufanyika katikati ya wiki.
Natengua kauli ya DC wa Ilala. Watu waendelee kwa imani zao bila kuathiri sheria ya nchi. Viongozi tunapaswa kuwa makini tunapoingia kwenye mambo ya dini. Mambo ya dini ni mambo ya imani. Mimi mwenyewe hapa ni mlokole, unipangie muda wa kusali. Kwenye vitabu vitakatifu ukisoma, kuna mtu mmoja anaitwa Daniel. Walitengenezewa sheria ili asiwe anamwabudu Mungu wake, na wakaenda mbali zaidi, wakamwambia mfalme jinsi ya kumdhibiti Daniel. Daniel alifungua madirisha akapaza sauti kwa Mungu wake, na hatimaye mfalme alimtambua Mungu wa Daniel. Tuwe na kiasi tunapoongelea imani za watu.
Kukosekana kwa wodi ya wajawazito katika zahanati ya Lugulu iliyopo wilaya ya Same kumesababisha wanaotaka kujifungua watumie chumba kimoja na wagonjwa wanaosafishwa vidonda. Akizungumzia changamoto hizo, mhudumu wa zahanati hiyo Violet Mushi amesema ni kweli zahanati hiyo ina changamoto ya vyumba na kusema kuwa mara nyingi wanalazimika kutoa huduma zaidi ya moja kwenye chumba kimoja.
Changamoto zilizopo katika zahanati ya Lugulu, upungufu wa vyumba. Chumba kimoja kinatumika kwa kutolea huduma zaidi ya moja. Kwa mfano labor ward, kama labor ward, hapo hapo ndo na chumba cha sindano, humo humo ndo chumba cha kusafishia vidonda, humo humo chumba cha kuzalishia mama, wakati sio sahihi. Chumba kingine ni chumba cha daktari, humo humo ndo hapo atolee dawa, humo humo andikie mgonjwa dawa, wakati hata hilo sio sahihi, maana hata usiri haupo wa kutosha. Chumba kingine cha tatu ni chumba ambacho tunaita RCH. RCH ambayo ni kliniki. Hapo hapo RCH ni chanjo, hapo hapo labda amekuja mama na mwenza anapima afya, ushauri na saa, uzazi wa mpango, wakati vile tunatakiwa siri. Kwa hiyo kunakuwa na msongamano wa vyumba vitatu kwa huduma nyingi. Kwa hiyo Lugulu kuna tatizo la vyumba, vyumba vilivyopo havitoshelezi mahitaji. Ukienda tena kwa upande wa uzalishaji, hakuna placenta pit.
Waziri wa Habari na Mambo ya Kale Mahmoud Kombo amelitaka shirika la Internews kufanya utafiti visiwani Zanzibar kwa lengo la kubaini iwapo kuna matendo ya udhalilishaji yanayofanyika kwa waandishi wa habari visiwani Zanzibar. Ameyasema hayo kisiwani Unguja leo katika mdahalo maalum uliojikita kuwajengea uwezo wanawake.
Nilikuwa nakuuliza hapa na nimewauliza wengine wengi, je, pameshawahi kufanyika research ya tatizo hili hapa Zanzibar? Na nyie nyote ni researchers, kwa sababu nyie nyote mna data, mna material, mna experience, mna kila kitu. Pengine wengine msha experience hilo jambo lenyewe, pengine wengine mmepata waume humo humo kwenye tasnia ya habari, na mengine yanaanzia kama pale. Sasa pangefanyika research ili tukajua tatizo ama ukubwa wa tatizo hili kwa hapa kwetu Zanzibar katika tasnia ya habari. Mpo na hapa, bahati nzuri Bi Ayman yupo, she's a good researcher, na hii ni academic institution. Mungu akijalia very soon itakuwa State University of Zanzibar. Tayari tamko hilo lishatolewa, agizo hilo lishatolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni muhimu kufanya research kujua, pengine tuna address kitu, tatizo linaweza kuwa dogo au kubwa. Pengine tuna address kitu, tatizo liko katika mfumo tofauti na vile unavyodhania.
Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema wizara haitoshughulikia tena mikataba ya wasanii ambayo imeingiwa baada ya kuundwa kwa kamati ya kushughulikia mikataba mibovu walioingia huko nyuma. Waziri Mwakyembe ameyasema hayo leo katika mkutano wa kuitambulisha kamati mpya itakayoendelea kushughulikia mikataba mibovu iliyowasilishwa mwaka jana.
Asante.
Na kamati ipo pale ambapo kuna utata, mtamwai mwenyekiti anaweza pia akatoa ufafanuzi, ingawa hana tabia hiyo, wakati bado kitu kinaendelea tutatoa ufafanuzi. Tutaandaa vikao vya kuweza kutoa ufafanuzi kila baada ya muda tunafanya.
Na hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni. Mimi ni Alfred Zakaria, jioni njema.
Subscribe MCL Digital.